Habari za asubuhi mtazamaji wa Jatu Talk TV, karibu na hii ni Amka Nasi ambapo utapata kufahamu bei za mashamba ya kukodi pamoja na kununua, bei ya mazao mbalimbali, bei ya bidhaa, lakini bila kusahau mboga mboga ambazo zinapatikana katika mfumo wa Jatu App Market, ndio. Na kwa siku ya leo utakuwa na mimi nahodha wako, lakini cha kukukumbusha, endelea kusubscribe, usiache kushare, kucomment na kulike pia. Hapo ndipo ambapo sisi wenyewe tunapendaga, si ndio? Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea basi nitakuja na chati nzima ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo.
Onyesha tofauti kati ya jiko lao na lako. Lijaze jiko lako lionekane la tofauti. Tengeneza maanjumati yako kwa upekee. Tayarisha mlo wako kwa kutumia bidhaa za Jatu: mchele, unga, vitunguu na mafuta. Mwisho, kamilisha mapishi yako kwa kutayarisha matunda. Chagua chungwa na parachichi ili kujenga afya iliyo bora.
Na mara baada ya kupata matangazo mafupi kutokea studio tumerejea tena. Kama ndo kwanza unajiunga na mimi, hiki kipindi ni cha Amka Nasi, utapata kufahamu mambo mbalimbali, na moja kwa moja tunaanza na bei ya mashamba ya kukodi pamoja na kununua. Tunaanza na shamba la mpunga, eneo linapatikana Kilombero, kukodi ni shilingi 150,000, lakini kununua ni shilingi 1,000,000. Mahindi ambalo linapatikana Kiteto, kukodi ni shilingi 50,000, kununua ni shilingi 1,000,000. Alizeti ambalo linapatikana Kiteto, kukodi ni shilingi 50,000, kununua ni shilingi 1,000,000. Shamba la maharage linapopatikana Kilindi ni kukodi shilingi 150,000, lakini kununua ni shilingi 1,000,000. Ngano ambayo inapatikana Sumbawanga, kukodi ni shilingi 100,000, kununua ni shilingi 1,000,000. Machungwa Handeni kununua ni shilingi 1,000,000, lakini parachichi Njombe kununua ni shilingi 1,000,000. Na hizo ndio bei za mashamba ya kukodi pamoja na kununua. Sasa moja kwa moja tuelekee na tuangazie bei ya mazao mbalimbali kutoka katika mfumo wetu wa Jatu Market Hub. Kama unavyojionea, bei elekezi kwa bidhaa ya maharage, mchele, mpunga, mahindi, alizeti tawi la Jatu Kilindi, Mbingu pamoja na Kibaigwa. Zao la maharage ambalo kipimo chake ni gunia lenye kilo 100 litauzwa kwa shilingi 195,000. Mpunga ambalo kipimo chake ni debe 8, lakini gharama yake ni shilingi 64,000. Tunaporejea katika mchele, grade 1 lenye gunia lenye kilo 100 litauzwa kwa 120,000. Grade 2 yenye kilo 100 itauzwa kwa shilingi 105,000, lakini grade 3 yenyewe itauzwa kwa shilingi 90,000. Mahindi gunia lenye kilo 90 litauzwa kwa shilingi 36,900. Alizeti gunia lenye kilo 70 litauzwa kwa shilingi 84,000. Wenyewe wanakuambia jenga afya, tokomeza umasikini. Taarifa za wastani wa bei ya leo hiyo. Naam, sasa tuangalie bei ya bidhaa mbalimbali kutokea katika mfumo wetu huu wa Jatu Market. Bei ya mchele kilo 2 grade 1 itauzwa kwa shilingi 4,200, lakini grade 2 bei ya mchele hiyo hiyo itauzwa kwa shilingi 3,800, grade 3 itauzwa kwa shilingi 3,000. Maharage ya kilo 2 yatauzwa kwa shilingi 5,600. Mafuta ya Jatu alizeti ambayo hayana lehemu yoyote, ama wazungu wanapenda kusema cholesterol, lita 1 utapata kwa shilingi 5,000, lakini lita 5 utapata kwa shilingi 25,000. Jatu karanga kilo 2 utapata kwa shilingi 7,000, lakini Jatu dona unga dona huu kwa kilo 5 utapata kwa shilingi 5,000, kilo 25 utapata kwa shilingi 23,000. Jatu sembe unga wa sembe kilo 5 utapata kwa shilingi 5,500, lakini kilo 25 utapata kwa shilingi 23,000. Jatu lishe unga wa lishe kwa ajili ya kujenga jenga mwili utapata kilo 1 kwa shilingi 3,500, lakini Jatu vitunguu Kilo moja utapata kwa shilingi 1500, sana sana katika masuala ya kukarangiza pale nyumbani, si ndio? Lakini pia unaweza kuagiza mboga mboga kutoka kwenye app yetu ya Jatu hapo, ambapo mboga mboga zenyewe ni kama bamia, ngogwe, hoho, chainizi, mnavu, figiri. Na nikudokeze kidogo faida ya kutumia ngogwe. Kwanza ina vitamini A, ina vitamini B, na vitamini C pamoja na K, na sana hizi vitamini zinasifika kabisa kwa ajili ya kujenga afya. Kwa hiyo cha muhimu wewe pata bidhaa zako tu kupitia mfumo wetu huu wa Jatu App Market. Mara baada ya kufahamu faida hizo chache kati ya nyingi, sasa ni kujuza kuhusiana na soko la hisa la DSE. Kama unavyojionea, soko la hisa, hisa moja ya Jatu PLC itauzwa kwa shilingi 1920 ambayo inapanda kwa asilimia 3.13. Na hiyo ndiyo Jatu PLC hisa zake jinsi ambavyo unajionea zinaendelea kupanda. Kwa hiyo kama una wasaa, ni wasaa wako mzuri sana kuendelea kununua hisa ili zisije zikapanda sana, mwisho wa siku kidogo ikakupa tabu katika ununuzi wake. Kwa kufikia hapo tupate mapumziko kidogo, na nitakaporejea basi tutakuja kuungana moja kwa moja na mgeni wetu. Nataka kujua ni mgeni nani, anahusiana na nini na atakuja kutujuza nini. Basi usiondoke, bakia hapo hapo. Ndo kwanza tumeanza na Amka Nasi.
Hii ni alizeti asilia. Ikikamuliwa inaleta mafuta ya kupikia. Rahisi kuyapata, rahisi kukufikia. Mafuta ya Jatu ni mafuta asilia. Jatu Cooking Oil, tumia kwa ubora wa afya yako.
Mara baada ya kupata mapumziko mafupi tumerejea tena na kipindi hewani ni Amka Nasi asubuhi ya leo, na kama nilivyokuambia awali tunaye mgeni na tayari kashafika ndani humo kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na kilimo tu ambayo inategemewa kufanyika tarehe 27 kama sijakosea hivi, si ndio?
Umekosea kidogo, sema nitaweka sawa kwenye hilo swala.
Nimekosea kidogo eh? Ala, habari ya kwako kwanza, habari za asubuhi, umeamkaje?
Salama tu, nimeamka vizuri, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Jennifer Mariki na ni mratibu wa biashara na mahusiano ya kimataifa Jatu PLC.
Ndio. Ala, karibu sana Jennifer.
Nashukuru.
Unaweza kaenda moja kwa moja kuhusiana na hiyo Jatu Kilimo Tour.
Well, Jatu Kilimo Tour tunayatarajia tarehe 23 mpaka tarehe 26 mwezi wa 4, mwezi unaokuja mwaka huu.
Ndio.
Tutakuwa tuna tour ya kutembelea mradi wa parachichi kule mkoani Njombe, ambapo tumeandaa mambo mengi kwa ajili ya wakulima hususan wale ambao wamewekeza katika kilimo cha parachichi.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tumetoa nafasi 50 tu kwa ajili ya wanachama wakulima kununua kuponi kwa ajili ya kuweza kufika kwenye mradi wa parachichi, na tunazo ajenda kubwa mbili ambayo itakuwa ni kutembelea mradi wa parachichi, kutembelea yale mashamba yaliyoko kule Njombe, na pia kuzindua kampuni ya kilimo utalii ya Travel 301.
Naam. Ndio. Ala, umesema yote lakini hujatuambia kwamba hizo coupon zitakuwa zinapatikana wapi na ni shilingi ngapi kwa yule ambaye atahitaji kuungana na ninyi katika safari hiyo ya kwenda huko Njombe.
Ndio. Kuponi zetu hizo zinapatikana katika mfumo wa Jatu Market. Ukiingia pale unaenda kipengele pale cha kuponi. Kuponi moja inauzwa kwa shilingi 250,000 na itakuwa ina cover gharama zote za usafiri kwenda na kurudi, malazi pamoja na t-shirt, kofia na mabuti ya shamba ambayo ni muhimu sana.
Naam. Ndio. Kwa hiyo siku zote hizo tatu watu wataenjoy sana. Kwa hiyo 250,000 tu.
Kwa hiyo 250,000 tu, na ni kutokea kona zote za Tanzania walizopo.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tuna msafara ambao tutaongozana, tutakutana kule Njombe, na kwa siku zote tatu tuna mambo mengi ambayo tumeandaa kwa ajili ya wanachama, ambapo wataweza kufahamu maendeleo ya mradi wa parachichi jinsi unavyoenda kufikia sasa, na tutafanya lile tukio kubwa sana la kuzindua Kampuni yetu ya kilimo utalii ya Jatu.
Naam. Ala, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba surprises zitakuwa nyingi sana siku hiyo?
Surprise zitakuwa nyingi, kutakuwa kuna mambo mengi, burudani, kutakuwa kuna kuelimishana, watu inabidi wafahamu fursa ambazo zipo. Unajua kule Njombe watu wengi wanajihusisha na kilimo cha parachichi, lakini kiupekee kabisa tunataka kuonyesha sisi JATU tunavyokifanya hichi kilimo, tunakifanya kisasa. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwa wale watu ambao wameshawekeza kuona maendeleo, lakini kwa wale ambao pia hawajawekeza lazima watapata ushawishi na watataka kuwekeza.
Natamani kujua sana kuhusiana na hao watu ambao watakuwepo huko katika Kilimo Tour. Ni wanachama wa JATU PLC tu ama kutakuwa na wengine pia wanaruhusiwa kujoin humo?
Well, kwa kuponi ambazo tumetoa, of course hizo lazima zinunuliwe na wanachama wa JATU kwa sababu zinapatikana kwenye mfumo wa Jatu Market.
Naam.
Lakini tumepanga zile siku kama siku moja au ile siku ya kwanza kabisa tutakuwa pale Njombe mjini. Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya kufanya, kuna tukio tumeandaa pale ambapo tutakutana na watu wa pale Njombe mjini, kwa sababu hapo ndo tutafanya uzinduzi wa kampuni ya kilimo Tour. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tutaenda kule mashambani kwenye mradi. Kwa kutokea pale lazima tutakuwa tumepata watu ambao watatamani kwenda kujionea wenyewe kinachofanyika huko kwenye mashamba. Kwa hiyo hapo ndo tutakuwa tumeongeza na watu wengine ambao sio wanachama wa JATU.
Ala, la kumalizia lolote kuhusiana na JATU Kilimo Tour?
Kwa kweli tunatarajia kwamba hii ndio itakuwa mwanzo wa hizi ziara za kilimo, kwa sababu tutakapozindua rasmi hii kampuni yetu ya Kilimo Tour ndio itakuwa mwanzo wa safari zingine kuendelea, na tunatarajia kufika katika mikoa mingi ambapo bado JATU PLC haijafika. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na huu ndio mwanzo tu.
Bibi Jenifer, nikushukuru sana kwa muda wako na karibu tena katika kipindi pendwa cha Amka Nasi.
Nashukuru sana.
Si ndio? Asante sana kwa hayo uliopata kuyasikia kuhusiana na Kilimo Tour tarehe 23 mpaka tarehe 26. Katika siku tatu hizo mambo yote yatapatikana huko Njombe katika uzinduzi wa mashamba ya parachichi, si ndio? Kwa hiyo si ya kukosa, jitahidi sana uchukue kuponi yako, na kwa yote hayo utapata kupitia Jatu Market hapa ambapo utapata kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea kule, na koponi yako ni shilingi 250,000. Sasa utakosaje? Kwa mfano malazi, chakula, kuenjoy, surprise zote kwa shilingi 250,000. Unaachaje kujiunga na hiyo safari ya JATU Kilimo Tour tarehe 23 mpaka tarehe 26? Ni wewe tu na hela yako. Tupate mapumziko mafupi na nitakaporejea basi nitakuja kuendelea na mimi na mtiririko wangu mwingine ili kumalizia kipindi chako pendwa cha Amka Nasi.
Hivi umewahi safiri na ukaenjoy safari na ukajifunza yenye tija katika safari wewe? Oh yeah. Safari ni safari, lakini safari hii ni bab kubwa. Kumekucha JATU. Unaambiwa Njombe kumenoga. Kampuni ya JATU PLC kwa kushirikiana na kampuni ya utalii Travel 301 wanakuletea safari ya kwenda kutembelea mashamba parachichi mkoani Njombe. Wewe na mwenza wako, wewe na familia yako, inawahusu hii. Gharama ya safari ni kuanzia 250,000. Gharama hizi zitahusisha malazi, chakula kwa muda wote wa safari pamoja na gharama za usafiri wa kwenda na kurudi. Safari hii itakuwa ni tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2021. Tembelea katika mfumo wetu wa Jatu Market ili kufanya manunuzi ya ticket au piga simu namba 0758 39 67 67, 0685 144 787. Wahi sasa, nafasi zilizobaki ni chache. JATU, jenga afya, tokomeza umaskini.
Na mara baada ya kupata mapumziko mafupi nimerejea tena kwa ajili ya kuhitimisha hivi Amka Nasi, na nikujuze kuhusiana na restaurant ambayo imefunguliwa majuzi tu. Endelea kuoda vitu vyako pale, endelea kufanya manunuzi yako pale. Mwisho wa siku Kula Ulipo itafanya mambo yake pale pale ambapo wewe unaponunulia bidhaa, lakini pia kuoda chakula chako cha aina mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukaoda ndizi, unaweza ukaoda sijui pizza, unaweza Ukaoda wali, vyovyote vile ambavyo utapenda kupitia mfumo wetu wa Jatu Market, si ndio? Hilo ndo la msingi zaidi la kukumbushia, maana hapo bwana kwenye kula ulipo ndugu yangu, hata mimi huaga nafanya hivyo hivyo. Na kufikia hapo mimi niseme sina la zaidi zaidi tu ni kuendelea kukukumbusha kwamba endelea kudownload app yetu ya Jatu Market hapo kupitia simu yako ya mkononi. Kama unatumia simu ya Android, ingia pale Google Play Store, andika Jatu Market app. Ukishaandika pale itakuletea, utaidownload. Lakini pia kama unatumia simu za iOS, ingia pale kwenye App Store, andika Jatu Market app na uweze kuidownload, uendelee kula na ulipwe. Mimi niseme tu, siku zote huwaga napenda kumaliza na Waswahili. Waswahili husema amini uonayo na sio usikiayo. Njoo Jatu ujionee fursa mbalimbali ambazo zinaendelea kupatikana kupitia Jatu PLC. Kufikia hapa mimi niseme sina la zaidi. Nyuma kamera na mwana director Sindano, lakini bila kumsahau Kelvin Bruno katika masuala ya kurekebisha kamera pale namuona, lakini mwandaaji wa kipindi hiki sio mwingine ni Josia Daniel. Bye. Asubuhi njema.